La Dayo Clouds FM Amplifier. Swali langu kwanza naanzia kwa Pepsi. Diamond wakati anaongea amesema ya kwamba ilikuwa sio rahisi zamani kwa brandi kubwa kama za vinywaji za Pepsi kumwamini msanii na kumtumia, si ndio? Sasa hivi imekuwa rahisi kupitia Diamond tunaona. Je, imani yenu kwa wasanii wengine wachanga, wasanii wengine ambao wanafanya muziki mzuri, wana trendi na wana fans, wana namba kubwa sana hapa Tanzania kama Singeli, kuwatumia kwenye brand ya Pepsi, kwa sababu wanywaji wa Pepsi ndo hao wa Tanzania, ndo hao watu wa mtaani. Je, kuwatumia wao, kuwapa nafasi kutumia brand ya Pepsi wakaonekana zaidi? Lakini la pili hapo hapo tulisha kumuuliza Diamond kuhusiana na issue ya kupata collab na baadhi ya wasanii ambao wanatumiwa na Pepsi duniani, na hilo nyuma mliliongelea, lakini so far mpaka mnaendelea kufanya kazi na Diamond hatuioni hiyo. So mipango yenu ikoje kwenye kuwashirikisha wasanii wakubwa, wachezaji wakubwa na mastaa wakubwa duniani ambao wanafanya kwenye Pepsi, kumuona Diamond naye pia huko au hata wasanii wengine kutokea Tanzania kwenye kolabo hizo? Hilo ni upande wa Pepsi. Nikirudi, nimefurahi kumuona Salam na Diamond leo, wameonekana vizuri kabisa baada ya story, oh, waligombana na nini. Labda kama Diamond atapenda kuliongelea ilikuwaje na wamemaliza vipi kumanage. Wao wote wana radio, Diamond ana radio, Salam ana radio, wanawezaje kufanyaje kazi kwenye hiyo, watu wanavyowagombanisha mitandaoni wanafanya vipi?
Maswali mazuri sana. Nikianzia kwenye Pepsi pia nitawajibia kuna kipande kidogo. Unajua uhalisia wa ukweli, sisi tuna tabia moja, unapopata nafasi yoyote lazima ikazae matunda. Lazima ikazae matunda, kwa sababu sio tu kwa sababu unajua kuna wachezaji, sio kwa sababu unajua kwa wanamuziki ukataka amefanya kazi na Pepsi leo kesho uingie pale, umejiandaa. Unajua hivyo eh? Sisi tunapendaga kama tukikutana na mtu fulani, tukifanya project iwe ni yenye mafanikio. Kwa hiyo ni kuambia ukweli wa haki kabisa, wachezaji, wanamuziki, hizo access zote sisi Pepsi wametupa sana. Labda niwaambie partnership yetu sisi na Pepsi. Pepsi mimi washaniambia paka ni wanitengeze cheni ya Pepsi kabisa. Na sio hela ndogo, hela nyingi sana. Cheni za almasi, hela nyingi inakuwa. Kwa hiyo kwenye access hizi ni kitu kidogo sana, lakini lazima tuzitumie katika namna ambazo baada ya kuzitumia zilete matunda. Kwa ni sisi kama Debo kujikamilisha kwamba mtu fulani tunataka tufanye naye jambo fulani, mtu fulani tufanye naye jambo fulani. So tukiwa tumejikamilisha kwa hilo tutafanya. Tukija katika Mendez na Diamond, sisi kwanza kila siku tunasafiri, sio tu leo, mnatuona kila siku. Na kwenye jambo lolote lenye mafanikio hapakosi maneno ya watu, lazima tukubaliane nayo hayo. Lakini pia kwa jambo lolote la mafanikio, kuvurugana tu ndani ni jambo la kweli, mtavurugana tu. Ila sisi hatujui kuwa na mivurugano ya kijinga. Mivurugano yetu ni tunafanyaje tufike mbali. Yaani sisi tunaweza kuwa mivutano, naweza kanitafuta siku nzima anipate. Kama hapatikani kwenye simu, unajua hivyo. Lakini kumbe baba niko na rekodi. Yaani unaelewa hivyo, hatunaga mivurugano ambayo haina mantiki. Ni mivurugano ya kimaendeleo au mipishano ya kimaendeleo, sio tu no. Umeona sisi kwa mfano vyombo vyetu ni vyombo, yani vyombo familia, vyombo rafiki. Na unaona kunapokuwa vyombo, sisi especially kama mimi kwangu ni faida zaidi, kwa sababu na chombo chingine ambacho nina guarantee nacho kwa namna moja au nyingine kitanibeba, kitanijenga. Kibinadamu ndio iko hivyo. Yaani itanifichia madhaifu yangu, itanifichia aibu yangu, kwa sababu sisi binadamu, sababu muda wote tunapatia. Unaona hivyo? Kwa mnapoongeza vyombo maana yake mnaongeza nguvu, mnaongeza mafanikio. Kwa sasa nyinyi inategemea wenyewe kwa akili zenu mnalipokeleaje hilo? Mnalipokea positive, mnalipokea negative? Sasa hivi tuna malinki, tuna makapitali. Yaani ukifika pale, ushaona mimi nikiingia linki pale kama nina hisa. Wanajua pale nikiingia. Yaani cha nyumbani kwa meneja yake hapa. Sio mimi kwa makini. Nikifika pale, yani the way wanavyonipokea, the way, yani unaelewa hivyo? Tunataka mafanikio, tunataka kubadilisha mitazamo ya watu waelewe kwamba mafanikio yanajengwa kwa nia chanya za watu wa pamoja. Kwa sababu hapo nyuma tumetengenezewa sana mazingira kwamba mtu akifanikiwa chake akajenga asikwambie. Haya mambo ya kizamani. Ndugu yangu, kama wajenga niambie, kama na simenti nikuchangie, au kama na ushauri nije kwako nipate. Kwa sisi tumeamua kwenda dunia sasa inavyoenda, na Mwenyezi Mungu anatubariki, tunafanikiwa vizuri sana.
Labda Video ni kuambia.